Kama unavyojua, nembo au logo ya kibiashara ina nafasi kubwa katika utambulisho wa kampuni. Nembo iliyobuniwa vizuri inaweza kuwafanya watu wengi kutambua huduma au bidhaa unayotoa. Hii ndio sababu logo nyingi hupitia usanifu na maboresho mbalimbali ili kuhakikisha zinawakilisha kampuni au biashara vyema. Hata hivyo, zipo logo zilizofanikiwa kufanya vizuri, wakati nyingine hazijafanikiwa. Kwa zile zilizofanikiwa, unaweza kushangaa ni kwa namna gani wabunifu wake wameweza kuficha maana fulani muhimu kuhusu kampuni husika. Norbypol TV, kwa kutambua umuhimu wa utambulisho katika biashara au kampuni, tumekuletea orodha ya nembo zaidi ya 10 pamoja na maana zilizojificha ndani yake. Tunaamini video hii itakupa mwangaza muhimu pale utakapokuwa unatengeneza logo yako. Toyota ni kampuni mashuhuri ya kutengeneza magari. Nembo ya Toyota inavutia kwani imejumuisha herufi zote za jina lake katika nembo husika. Je, ulilifahamu hili? Unaweza kutazama katika picha hii. FedEx ni kampuni ya usafirishaji ambayo ina nembo rahisi ukiitazama kwa haraka. Ukitazama kwa karibu nembo ya FedEx, kati ya herufi E na X utaona mshale ambao kwa hakika unamaanisha haraka na kwa hakika. Pinterest inalenga watumiaji wake kuweza kushikiza au kupini vitu mbalimbali kutoka kwenye mtandao kwenda kwenye ukurasa wa Pinterest. Ni dhahiri kuwa ndio sababu kuna kitu kama kipini kimewekwa kwenye P pamoja na jina lenyewe kuwa pin, yani shikiza. Amazon ni duka usoko maarufu la kwenye mtandao. Logo yao ina mshale kwa chini unaoonyesha kutoka herufi A hadi Z, wakimaanisha kuwa wana kila kitu unachokihitaji. Imekuwa ikitafsiriwa vibaya kuwa inamaanisha tabasamu, yani smile, lakini sio kweli. Sony Vaio. Vaio ni chapa ya Sony kwenye kompyuta mpakato, yani laptop wanazozizalisha. Alama ya Vaio sio pambo, bali inamaanisha kubadili mawimbi ya analojia kuwa ya dijitali. Mawimbi ya analojia yanawakilishwa na V na A, wakati I na O vikimaanisha 1 na 0, ambazo ni tarakimu za kidijitali. Cisco inajulikana kwa kubuni, kuzalisha na kuuza vifaa vya mawasiliano. Hivyo si jambo la kushangaza kwa wao kuweka alama ya mawimbi ya kidijitali kwenye nembo yao. Alama hiyo ya mawimbi kwenye nembo yao pia inakaribia kufanana na daraja la Golden Gate lililoko San Francisco. Kwa njia hii, Cisco wameweza kuonyesha wanachokifanya pia mahali walipo San Francisco. Picasa. Tovuti hii ya Google ya kuhariri na kusambaza picha haimaanishi tu jicho la kamera. Neno Picasa linasimama kuwakilisha nyumba ya picha. Casa ni neno la Kihispania linalomaanisha nyumba, ambapo ni dhahiri unaweza kuona umbo kama nyumba katikati ya nembo. Formula 1 ni mashindano ya magari yanayofahamika pia kama F1. Katika nembo yao kuna F nyeusi pamoja na umbo jekundu likimaanisha kasi au mbio. Lakini je, moja inatoka wapi? Tazama kwa karibu, kati ya F na umbo jekundu utaona 1. Cologne Zoo. Hii ni nembo ya bustani ya wanyama ya Cologne. Nembo hii haionyeshi tu kifaru na twiga kwenye umbo la tembo, bali inaonyesha pia vinara vya kanisa kuu la Cologne, Ujerumani. Continental. Hii ni kampuni ya kuzalisha na kuuza magurudumu. Ukichunguza kwa karibu, kati ya herufi C na O utaona umbo la gurudumu au tairi. LG ni kampuni maarufu ya kutengeneza na kuuza vifaa mbalimbali vya kielektroniki. LG wametumia L na G kwenye nembo yao ili kuunda umbo la uso. Pia wametumia rangi nyekundu wakimaanisha urafiki. Hii inalenga falsafa yao ya ubinadamu na kujenga mahusiano mazuri na wateja wake ulimwenguni. Gillette ni kampuni maarufu ya kutengeneza vifaa mbalimbali hasa nyembe na vifaa vya kunyolea. Ukitazama kwa karibu utaona G na I vimekatwa kwa makali. Hii ni kudhihirisha ukali au makali ya nyembe na vifaa vyao vya kunyolea. Unilever ni nembo ambayo maana nyingi zimefichwa ndani yake. Ukichunguza kwa karibu nembo hii utaona bidhaa au shughuli mbalimbali za Unilever zikiwa pamoja na kuunda umbo la U. Ni dhahiri kuwa kwa haraka unaweza kuona matunda na vitu vingine vinavyohusiana na vyakula. BMW ina historia ya kuanzia kwenye masuala ya ndege na ni dhahiri kuwa nembo yao imetunza hili. Sehemu nyeupe inawakilisha panga boy linalozunguka, wakati sehemu ya bluu inawakilisha anga. Wikipedia ni kamusi au uelezo huru maarufu sana duniani kwa sasa. Ni wazi kuwa ukitazama nembo ya Wikipedia utaona tufe lililotengenezwa kwa mchezo wa fumbo, yani jigsaw, ambalo halijakamilika. Ni wazi kuwa nembo hii imebeba sera ya Wikipedia ya maarifa kwa kila mtu na kila mahali. Pia kukosekana kwa vipande katika tufe inamaanisha kuwa itakuwa ikiongezwa na kuboreshwa kila wakati. Hizi ni baadhi tu ya nembo ambazo zimefanikiwa kuwasilisha ujumbe fulani au maana fulani inayohusiana na kampuni Au biashara husika. Ni wazi kuwa umeona maana mbalimbali zilizofichwa katika nembo hizi. Ni matumaini yangu ya kuwa pia umeona na kufahamu jinsi ilivyo muhimu kutengeneza na kutumia nembo ambayo inaweza kutambulisha biashara yako kikamilifu. Je, unaweza kutoa maoni au mapendekezo katika video hii? Tafadhali usisite kutuandikia hapo chini na uwashirikishe wengine.